Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya tatu ya Tembele la Uani season ya pili tulisha pale ambapo ilikuwa ni asubuhi tayari, wakati Leila anaendesha gari kwa kasi kuelekea kumfuata Soraya kule mashambani kwa Higno. Mzee Frank naye alikuwa na wasiwasi usiku mzima. Ilikuwa na mara baada ya kuungua duka lake usiku. Sasa akawa anahofia pia mwanae Higno atakuwa salama, kwa vile alikuwa kwenye baiskeli kuelekea kule kule shambani kwa Higno. Tulikuwa tunajiuliza maswali kama watakutana, yani Soraya pamoja na Mzee Franki. Karibu sana katika sehemu hii ya nne ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tembele la Uani, ukiwa na msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utatupata kwa 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye naye utampata kwa simu yake ya 0717 924 403. Simulizi hii kama hautaipata hapa katika YouTube channel hii ya Simulizi Mix, basi hakikisha una download application ya SMX app, kwa sababu simulizi hii ya Tembele la Uani kuanzia season ya kwanza hadi season hii ya pili episode hii ya 4 leo zote tayari zipo huko na kuendelea episode za mbele zaidi ambazo unaweza kuenjoy kama ukiwa na application hiyo. Unaweza kuipakua Play Store kama unatumia Android na si iPhone, ni Android. Unaweza kuiweka kwenye simu yako ukaenjoy simulizi nyingi ambazo tunazizalisha hapa Simulizi Mix Studios, Dar es Salaam. Soraya alishtushwa na sauti nzuri za ndege wadogo zilizokuwa zimepenya masikioni mwa msichana huyo ambaye japo bado alikuwa amefumba macho yake, lakini bado alijihisi kwamba alikuwa amelala juu ya mwenyeji wake, na kwa alikuwa anahisi kama kulikuwa na kitu kigumu kama kipande cha ndizi mbichi kilikuwa kinamgusa kwenye kinena chake. Hakujua kabisa kwamba alikuwa amepanda saa ngapi juu ya mwenzake ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa macho tu, kwa sababu alikuwa anajitahidi kumfunika shuka hasa katika sehemu zake za chini za kuanzia kiunoni kushuka chini, ambazo hizi zilikuwa zinaonekana kwamba zilikuwa wazi kabisa, maana alikuwa anajihisi kwa ubaridi fulani hivi. Soraya alifumbua macho yake taratibu na kukutana na macho ya Higno ambaye alikuwa anamtazama huku tabasamu alikuwa limetawala usoni mwake, naye akajikuta akiwa na tabasamu tu, na kwa msaada wa mwanga wa jua uliokuwa unapitia dirishani kila mmoja aliweza kumuona vizuri mwenzake. Soraya akatazama pembeni tu kwa aibu. Assalamu alaikum. Ilikuwa ni sauti nyororo ya Soraya iliyoambatana na aibu fulani hivi. Wa alaikum salam, aliitikia vile Higno kwa sauti nzito ya upole, huku wote walikuwa wanashika kicheko cha uvivu. Na huku Soraya alikuwa anajikuta nusu ya mwili wake ulikuwa juu ya mwili wa Higno. Pole, kumbe nilikulalia, alizungumza vile Soraya kwa sauti ile ile nyororo iliyojawa na aibu sambamba na kicheko laini, na kwa alikuwa anajiinua kidogo na kupeleka mkono wake upenyeza katikati yao ili kusudi kuondoa kitu kigumu ambacho kilikuwa kinamgusagusa. Na alipofanikiwa kugusa kitu hicho akajikuta akiwa anautoa mkono wake haraka na kujiziba usoni. Ha, pole, sikujua, alizungumza vile Soraya kwa sauti ya aibu huku akiwa anaficha uso wake kifuani kwa Higno ambaye alikuwa anacheka tu akiwa anashindwa aseme kitu gani. Na wakati ule ule pia wote wakasikia muungurumo wa gari, wakatega masikio kusikiliza, lakini muungurumo ule haukudumu sana, ghafla tu ukawa umepotea. Hapo Soraya akiwa bado tu amejiziba uso wake akauliza, Kwani ipo hivyo toka saa ngapi? Swali hilo lilifanya Higno acheke kidogo. Ni toka usiku, alijibu vile Higno, na hapo ni kama Soraya alishtuka kidogo. Kwani haiumi? Aliuliza vile Soraya. Safari hii alikuwa anaondoa mikono yake usoni na kuinua uso wake na kumtazama Higno, lakini alishindwa kumtazama zaidi mara baada ya macho yao kukutana. Wala haiumi, mbona ni kawaida tu, alijibu vile Higno kwa sauti ile ile nzito, sauti iliyokuwa imejaa upole hivi. Alafu inaonekana ni kubwa hiyo, alizungumza vile Soraya huku akiwa anacheka kicheko cha aibu na kuziba tena uso wake. Higno akajua kabisa kwamba mchumba sasa ameanza kuogopa. Hapana, mbona ni kawaida tu, alijibu vile Higno kumuondoa wasiwasi Soraya. Mbona sasa inaonekana ni kubwa sana? Hebu basi naomba niguse kidogo, alizungumza pale Soraya huku akiwa anajiinua kidogo na kisha kurudisha tena mkono wake kule ambako alikuwa ameutoa mwanzo, maana bado alikuwa amejilaza juu ya kipaja cha kijana mpole na nywele zake ndefu nyeusi zilikuwa zimesambaa katika eneo lake la kifuani. Hakujali kabisa gauni lake ambalo lilikuwa limejipandisha juu na kubakisha sehemu kubwa ikiwa wazi, hadi sehemu ya makalio ilikuwa wazi na kufanya ile chupi ambayo alikuwa amenunuliwa na Higno kama zawadi ionekane vizuri. Soraya alipeleka mkono na kisha kugusa tena dudu ya Higno, akaulaza mkono juu yake. Dudu ilikuwa ndani ya buku tatu.
Sura alikuwa ameilaza kifuani kwa Higino. Watu walipatwa na msisimko wa ajabu sana, maana hali kama hii hawakuwahi kabisa kukutana nayo. Nawe basi nishike tu kama unataka, lakini juu juu, ilikuwa ni kauli ya Soraya iliyotoka kwa sauti nyororo iliyomezwa na ukavu wa koo. Ni kweli Higino hakujivunga, akapeleka mkono wake kiunoni kwa Soraya na akaanza kumpapasa kuanzia katika eneo la kiuno na kushuka chini, huko Soraya alikuwa anasikilizia tu mikono hiyo ya kazi ambayo ni kama ilikuwa inamtekenya na kumfanya aanze kuhisi kwamba mkojo ulikuwa unambana hivi. Higino, umeiona chupi niliyovaa? Ni ile ambayo uliniletea wewe kama zawadi, alizungumza vile Soraya, na Higino hakujibu zaidi ya kucheka tu. Funua gauni uone basi nilivyopendeza, alizungumza vile Soraya huku akiwa anajichekesha mwenyewe. Hapo Higino akaona kwamba anazidi kupewa nafasi ya kipekee ambazo hakuwahi kabisa kuziona wala kuzipata kwa msichana mzuri kama huyu. Higino hakusubiri aambiwe tena, akalikamata gauni la Soraya na kisha kulipandisha juu taratibu mpaka usawa mgongoni. Sasa eneo lote la chini lilikuwa wazi kabisa. Higino aliweza kuiona sehemu hiyo adimu ambayo haijawahi kabisa kuona wala kuguswa na mwanaume mwingine katika maisha yake yote Soraya. Labda msichana huyu alipokuwa mtoto mchanga. Umeona eh? Aliuliza pale Soraya akiwa anacheka cheka kivivu mwenyewe, kicheko ambacho kilikuwa kimejaa aibu ndani yake. Higino aliitikia tu kwa kichwa. Mimi naomba basi uniguse kabisa, alizungumza pale Soraya kwa sauti ya kunong'ona bila kuinua uso wake, na huku alikuwa anapekenyua kaptula ya Higino na kisha kuingiza mkono ndani ya kaptula hiyo ambayo alikutana na boksa. Aliipekenyua tena na kisha kuzamisha mkono ndani ya boksa hiyo ambapo alikutana na dudu ambayo licha kututumka na kuwa ngumu, lakini pia ilikuwa na joto kweli kweli. Hakika msisimko aliopata Soraya ulisababisha shushe pumzi nzito sana muda ule. Ya moto eh? Yaani kama una malaria, alinong'ona vile Soraya kwa sauti iliyokuwa inatetemeka kwa msisimko, na kwa Higino pia ilikuwa ni vile vile tu, ambaye alijikuta akiwa anaminya makalio ya Soraya ambaye alijisikia raha zaidi na akawa anajikuta akiwa anatamani kufanyiwa kitu zaidi ya kile ambacho alikuwa anakifanya muda ule. Wote walikuwa wanajihisi mikojo imewabana na ilikuwa inawatekenya katika sehemu zao za siri. Kila kiungo cha uzazi cha kila mmoja wao kilikuwa kinatamani kupewa haki yake. Higino basi tujaribu kufanya, alidongwa na vile Soraya kwa sauti iliyokuwa imezidiwa na pumzi ambazo sasa ni kama zilikuwa zinamtoka juu juu hivi, na kwa alikuwa anaivuta dudu kutoa ndani ya kaptula ya Higino. Oh, samahani jamani, kumbe bado mmelala. Watu walishtuliwa na sauti ile iliyokuwa imezungumza vile kutoka kule mlangoni. Kwa haraka sana na mshtuko hali ya juu sana, Soraya aliacha alichokuwa anakifanya kwa kuisokomeza dudu ndani ya bukta, huku Higino alikuwa anamfunika haraka Soraya. Watu walitazama kule katika mlango uliokuwa umezuiliwa na kichanja cha mianzi ambayo hii ilikuwa nusu wazi kabisa. Wakamwona Leila akiwa amesimama tu mahali hapo akiwa anaokodolea macho. Oh Leila, mbona mapema sana jamani? Kwa nini saa ngapi saa hizi? Aliuliza vile Soraya, huku wote yani yeye pamoja na Higino walikuwa wanainuka kutoka pale kitandani. Inakaribia saa 1:30 sasa hivi da Soraya. Nimepigiwa simu na baba nikamwambia kwamba unaoga. Alizungumza vile Leila huku akiwa anarudi nyuma asitazame kile ambacho alikuwa anakiona mbele ya kaptula ya Higino, kijana mpole. Sijui atakuwa alinipigia, aliuliza vile Soraya huku akiwa anaenda kwenye meza ndogo alipokuwa ameweka simu yake, akaichukua na kisha kuitazama. Kwanza alikutana na miskolu ya baba yake na kisha alitazama muda, ilikuwa ni saa 1:27. Sikuisikia hata kidogo wakati ikiwa naita, alizungumza vile Soraya huku akiwa anaweka simu mezani na kupeleka mkono kwenye mkoba wake, lakini kabla hajaufungua ni kama aliona kitu fulani pale mezani, aligairi kufungua mkoba ule. Oh Higino, kumbe una simu? Basi utanipatia nambari yako eh? Alizungumza vile Soraya huku akiwa anachukua simu nyingine ndogo iliyokuwa mezani. Hapana, hiyo simu sio ya kwangu, ni ya wale majamaa waliokuvamia siku ile pale shambani kwako pale, waliangusha simu ndio nikawa nimeichukua. Alizungumza vile Higino huku akiwa anaonyesha wazi kwamba alikuwa amejawa na aibu kwa kufumaniwa na Leila ambaye sasa alikuwa ameshatoka nje kabisa. Yaani kumbe uliwapiga mpaka wakakimbia na kuacha simu yao, alizungumza vile Soraya huku akiwa anaitazama ile simu ambayo ni kweli ilikuwa inafanana kabisa na ile simu ya wale jamaa waliokuwa wamemteka ile siku kule shambani, simu ambayo walikuwa wanaitumia kuzungumza na baba yake na pia walikuwa wanatumia na ujumbe na mtu aliyekuwa anawapatia maelekezo. Wakati Soraya anaitazama simu ile, mara kasikia simu yake ilikuwa inaita, akaitazama ikiwa pale pale mezani, akaona jina la mpigaji alikuwa ni baba yake. Alichukua na kisha kuipokea simu ile. Asalamu alaikum baba, alisalimia vile Soraya kwa sauti ya upole na tulivu kweli kweli. Asalamu alaikum Soraya, vipi umeamka salama? Aliuliza vile mzee Mahmudi kwa sauti iliyokuwa imechangamka kweli kweli. Nimeamka salama kabisa baba.
Ndio najiandaa kurudi nyumbani sasa hivi, alizungumza pale Soraya huku akiwa anamtazama Higino kwa sura ya tabasamu tu. Okay, basi mimi naelekea ofisini, jitahidi uwahi kufika ofisini ili tu yachambue yale majina na kuyapatia kipaumbele yale ambayo tunahitaji, alizungumza pale mzee Mahmud kwa sauti ile ile iliyokuwa na uchangamfu. Basi sawa baba, kwa hivyo nitawahi nyumbani kubadilisha nguo halafu nitakuja kukuwahi ofisini, alizungumza pale Soraya kwa uchangamfu na kisha walikata simu. Soraya alimgeukia Higino kwa macho ya tabasamu na macho yao yalikutana. Hivyo ukikutana na baba yangu hautomwogopa kweli? Aliuliza pale Soraya huku akiwa anageuka na kisha kuchukua mswaki kwenye mkoba wake na kuweka dawa na kumgeukia tena Higino. Kwa nini nimwogope? Labda nitakuwa nimemkosea jambo fulani ndio maana nitakuwa namuogopa. Lakini kama ni hivi hivi hapana, sitamuogopa, alizungumza pale Higino. Kwani huoni kama kulala na mtoto wake wa pekee ni kumkosea baba? Alizungumza pale Soraya kwa sauti ya utani huku akiwa anamsogelea zaidi Higino, lakini alishindwa kumtazama usoni kutokana na kwamba alikuwa anaona aibu. Ni kweli kabisa hapo tumemkosea, alizungumza pale Higino huku akiwa anamuona Soraya akiwa anamkumbatia kwa kuzungusha mikono yake mabegani mwake. Usiogope Higino, sisi ni wapenzi, ni haki yetu sisi kulala pamoja. Ilikuwa ni sauti ya kunong'ona kutoka kwa Soraya ambaye alijiunganisha na Higino kuanzia kifua, tumbo na hata kinena chake pia, ambacho hiki kilikuwa kimeguswa na dudu ya Higino iliyokuwa imesimama kweli kweli, mguso ambao ulifanya Soraya ajihisi msisimko ule ule kama ambao alikuwa ameupata kule kitandani. Akaona isiwe tabu, kwa hivyo alijitoa kutoka kwenye kumbatio la Higino. Naomba maji basi ya kupigia mswaki, alizungumza vile Soraya kwa sauti iliyokuwa imemezwa na pumzi nzito iliyosababishwa na kuzidiwa na msisimko ambao ulipelekea ngozi ya msichana huyu ijiweke vitu kama vijiupele vya baridi hivi, hasa katika sehemu zake za mikono, shingo, kifuani pamoja na mapaja yake pia. Na hapo Higino alichukua kikombe kikubwa na kisha kuchota maji, kisha walitoka nje wakiwa wanaongozana. Nje walimkuta Leila akiwa amesimama tu pembeni kidogo ya kibanda umbali wa kama mita 10 hivi. Gari lilikuwa limeegeshwa kule barabarani. Jikoni napo palionekana pamefunikwa na bati kubwa sana, na juu yake kulikuwa na mawe kadhaa makubwa, likiwa na lengo la Higino kuzuia viumbe walafi kama fisi wasije kupita na samaki au nyama. Nisubiri basi nipige mswaki alafu tuondoke, alizungumza pale Soraya akiwa anamueleza Leila aliyekuwa amevalia gauni refu na ushungi kichwani mwake, na alikuwa amevalia viatu vya mikanda katika miguu yake vile vile. Sawa, lakini ujitahidi basi, si unajua kwamba unatakiwa uwahi ofisini, alizungumza vile Leila ambaye sasa alikuwa anashindwa kuwatazama wawili hawa waliokuwa wanaongozana kuelekea nyuma ya kibanda hiki cha udongo ambacho kilikuwa kimeezekwa kwa vipande tu vya bati. Wawili hawa walisaidiana kunawa, huku Higino alikuwa anamsaidia Soraya kumimina maji na huku bado alikuwa anazungumza mawili matatu tu. Dakika chache baadaye tayari Soraya alikuwa ameshajiandaa na kupewa baadhi ya zawadi za kubeba kwao, ikiwa ni pamoja na kupewa kanga wa porini wazima kabisa, samaki waliobanikwa, na kisha waliagana kwa furaha. Na mara baada ya hiyo kuwasindikiza mpaka kwenye gari, akiwa amewabebea mihogo michache ambayo ilichimbwa haraka haraka kwa sababu ya muda. Wakina Soraya waliingia ndani ya gari na kuondoka bila kusema lolote kuhusu penzi lao, japo usoni mwake alikuwa anaonekana kujawa na furaha na aibu ya kushindwa kumtazama Higino usoni. Hata gari lilipokuwa linaondoka mahali pale pia Higino alibakia tu njia panda, hakujua kabisa atampataje tena huyu msichana kwa mara ya pili. Hakujua kabisa Higino. Pia ilibakia kidogo tu kudadeki. Alikuwa anawaza pale Higino wakati anarudi kibandani kwake. Saa 2 kasoro dakika 5 ndio muda ambao Hilda alitoka nyumbani kwao na kuelekea Linjumbwe kwa mganga Mabudi kumpatia matokeo ya kuungua kwa duka la mzee Frank. Hivyo inawezekana kabisa tumefanya vile kwa ajili ya dawa za mzee Mabudi. Alikuwa anawaza pale Hilda ambaye alikuwa ameanza kuhisi kwamba maamuzi ya kuchoma duka la mzee Frank kama ambavyo alikuwa amemshauri Taribu ilikuwa ni kutokana na nguvu za kishirikina za babu Mabudi. Alikuwa ameshasahau kwamba ilikuwa ni kutokana na pombe na bangi za kisasa za Taribu. Aisee, yule babu ni kiboko kabisa yule. Pia ni siku chache tu tayari mambo yote yameshajipa. Sasa leo nikamwambia badilishe dawa, badala ya kumpumbaza Higino basi ampumbaze Taribu. Kwa sababu akina Higino sasa watakuwa maskini. Hata akina sasa atanipatia kitu gani? Alijisemea vile Hilda ambaye alikwenda mbali na kuvuta picha jinsi Higino atakavyokuwa anasimama pembeni ya barabara na kulitazama gari ambalo atakuwa anaendesha Taribu na yeye akikaa pembeni, na huku katoto kao kakiwa kanacheza tu katika siti ya nyuma na gari lilikuwa linampita mbele yake tu. Na ukome sasa kuingilia mambo ya watu, alizungumza pale Hilda ambaye hakujua kabisa ni mambo gani ambayo Higino alikuwa anayavuruga yaliyokuwa yanamhusu Taribu.
Umande uliokuwa umejaa kwenye nyasi zilizokuwa zinainamia njia hafifu ya kuelekea mashambani huko Lunjumbwi ulimlowesha sana Hilda miguuni na kulowesha vumbi lililokuwa limeanza kung'ang'ania kwenye miguu ya Hilda na kutengeneza tope ambalo hili lilianza kutengeneza utelezi uliosababisha msichana huyo mwenye akili ya kisoda kuvua kandambili zake na kwenda mwendo wa bata, yani pekupeku tu. Na kichwani mwake alikuwa anawaza jambo fulani ambalo alikuwa anatamani sana kama angelipata kwa Babu Mabudi kabla hajaondoka kule Lunjumbwi. Hakuna kingine alichokuwa anatamani sana zaidi ya kutamani kuona dudu ya Babu Mabudi ikipenya kwenye kitumbua chake. Alikuwa anahitaji kupata utamu ambao alikuwa ameupata siku ile kwa muda mfupi tu. Mzee Mahmudi mara baada ya kuzungumza na binti yake ambaye alikuwa katika hali ya uchangamfu, alilizika kabisa. Mzee Mahmudi akanywa chai vizuri na kuaga kwa mke wake akiwa anaelekea kule NMC ambako huko ndo zilipo ofisi za kampuni yake ya usafirishaji. Na huko njiani alikuwa anawaza mambo mawili matatu juu ya familia yake, na kwa alikuwa anaanza na binti yake. Leo anaonekana ameamka akiwa mchangamfu sana. Kumbe kubadilisha mazingira kumemsaidia sana. Alikuwa anawaza vile Mahmudi ambaye alikuwa anaendesha gari lake mwenyewe, lilikuwa ni Nissan Patrol ambalo kila siku alikuwa anapenda sana kulitumia. Nadhani ni njia nzuri sana kwa Soraya kuondoa mawazo juu ya kile ambacho kilitokea pale juzi. Aliendelea tu kuwaza vile mzee Mahmudi ambaye kiukweli alikuwa anampenda sana mwanae Soraya kupita kiasi. Leila ni msichana mwema sana na ana tabia njema sana, maana amekuwa naye muda mrefu kutoka anasoma, na sasa angekuwa ni mwenye tabia mbaya mpaka sasa Soraya angekuwa ameshaonyesha tabia za ajabu tayari. Sitokuwa na wasiwasi kabisa pale Soraya atakapokuwa anahitaji kwenda kulala kwake, maana kwa sasa ni kama rafiki yake kabisa. Alikuwa anawaza vile mzee Mahmudi ambaye kuna kitu ambacho watu wengi hawakijui kabisa kuhusu yeye, ni kwamba mzee Mahmudi alikuwa ni mtoto wa nje wa ndoa huko kwao Omani. Ni kwamba baba yake mzazi ambaye alikuwa anaitwa Abdul Karim, tajiri mkubwa sana huko kwao Omani, alizaa na mfanyakazi wake wa ndani ambaye pia alikuwa ni msichana mdogo maskini wa Kiarabu ambaye alikuwa anafahamika kama Aisha. Kitendo hicho kilileta mtafaruku mkubwa sana katika familia ya Bwana Abdul Karim yenye wake wanne na watoto 10, na kutaka kuleta kashfa ya hali ya juu sana kwa tajiri huyu mkubwa nchini Omani. Na huko ndugu pamoja na jamaa pamoja na watoto wakubwa wa mzee huyu ambao walishafikisha miaka 30 na mwingine 25 walishirikiana na mama zao kuhitaji kumwangamiza mtoto huyu wa kiume ambaye alikuwa wa nje ya ndoa, ikiwa ni kwa sababu ya chuki kubwa sana juu ya utajiri wa baba yao. Kwa hivyo basi mzee huyu tajiri akaenda kumficha Aisha pamoja na mwanae Mahmudi kwa mmoja kati ya wafanyakazi wa kampuni yake, ambaye huyu alikuwa anaishi na mfanyakazi wake kutoka nchini Tanzania mkoa wa Ruvuma ambaye alikuwa anaitwa Shani, ikiwa na jina la kujibatiza tu kwa ajili ya kupandia ndege kwenda Omani, na kwa jina lake halisi alikuwa anaitwa Kachiki Matomondo. Maisha yaliendelea huku Abdul Karim alikuwa anamtumia yule mfanyakazi wake wa kwenye kampuni yake kupeleka mahitaji kwa Aisha na kijana wake Mahmudi ambaye huyu aliendelea kukua tu kwa kimo pamoja na akili kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele. Huku Aisha alikuwa karibu sana na Shani ambaye sasa ndiye alikuwa ni kama rafiki yake. Walikuwa wanataniana na kuzungumza mambo mengi ya nchi ambayo alikuwa anatokea Shani ambaye kwao alikuwa anaitwa Kachiki, ambaye alifundisha baadhi ya maneno ya Kiswahili, na mpaka una katika mwaka tayari Aisha alikuwa na uwezo mdogo wa kuzungumza Kiswahili. Siri haikudumu sana kabla watoto wakubwa Bwana Abdul Karim hawajagundua sehemu ambayo mdogo wao alikuwa amefichwa, lakini mzee Abdul Karim aliweza kugundua hatari ambayo ilikuwa inamkaribia kijana wake mdogo. Kwa hivyo alizungumza na yule mfanyakazi wake aliyekuwa anamtunza Aisha na kumwomba kwamba wasafirishe Aisha pamoja na Shani kwenda nchini Tanzania ambako wangeishi huko kwa amani kabisa katika maisha yao yote. Ilikuwa vile Mahmudi alisafiri akiwa mtoto wa mwaka 1.5. Mama yake alikuwa na miaka 27 wakati huo. Walikuwa na akiba kubwa sana ya pesa ambayo ilikuwa ni msaada pekee kutoka kwa baba yake Mahmudi, maana ile tu anafika walipokelewa na tajiri mmoja ambaye kwa nchini Tanzania tukisema kwamba alikuwa ni tajiri mkubwa sana, ambaye huyu alikuwa ni mshirika wa kibiashara na Bwana Abdul Karim. Huyu anaitwa Shabani, ambaye alikuwa ni Mwarabu kamili kabisa, lakini alikuwa ni maarufu sana kwa ufadhili wa timu ya mpira wa miguu ya Majimaji kipindi hicho, ambayo ilikuwa inapatikana mkoa huo wa Ruvuma katika mji wa Songea, ambaye alishatumia fedha nyingi sana kwa ajili ya maandalizi na kuandalia sehemu ya kufikia Mahmudi pamoja na mama yake, na huko alikuwa anafungua duka kubwa ambalo kwa kipindi hicho kama lingemilikiwa na mwenyeji wa pale Songea basi ilikuwa ni lazima uhojiwe na serikali ili ueleze ulikuwa umetoa wapi mtaji mkubwa wa kumiliki duka kubwa kama hilo, ukiachilia mbali nyumba kubwa ambayo mpaka sasa Mahmudi alikuwa anaishi na familia yake, akiwa ameshaifanya ukarabati mkubwa sana wa kuongeza vijumba vidogo vidogo pamoja na uzio mkubwa. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa maisha ya Bwana Mahmudi ambaye Alimpoteza mama yake akiwa na umri wa miaka 24 tu. Miaka miwili baadaye akaamua kufunga ndoa na mama yake na Soraya ambaye huyu alikuwa amesoma naye shule ya msingi na kupoteana wakiwa sekondari. Wakaja kukutana tena miaka 6 baadaye wakiwa wameshamaliza shule. Mahmudi alikuwa anafanya kazi ya kumsaidia mama yake katika biashara zake na walidumu katika urafiki mpaka mama yake na Mahmudi yani Aisha alipoaga dunia wakati Mahmudi akiwa na miaka 24. Ndipo sasa bwana Mahmudi alipokaa miaka miwili na kisha kufunga ndoa na mama yake na Soraya ambaye tayari alikuwa na mjamzito wa miezi 8, lakini sasa alikuwa anawasiliana na babake moja kwa moja kule Omani. Na hata mara baada ya mwezi mmoja wa mke wake kujifungua mtoto wa kike ambaye walimpatia jina la Soraya, bado alikuwa anaendelea tu kuwasiliana na baba yake bwana Abdul Karim. Miaka michache baadaye Abdul Karim alibaini kwamba alikuwa anasumbuliwa na maradhi mabaya sana ya kisukari na ilikuwa imemshambulia kwa kiasi kikubwa sana, ukichanganya na uzee ambao alikuwa nao. Kupona ilikuwa ni kazi ngumu sana. Kwa hivyo alimpatia pesa nyingi sana mwanae na kumsaidia kufungua kampuni ya usafirishaji, ikiwa ni pamoja na kumpatia magari ya mizigo na magari ya abiria ya kisasa, akiwa ni mmoja kati ya watu walioleta mabasi ya kisasa nchini Tanzania na kujizolea abiria wengi sana. Na ndio wakati ambao bwana Abdul Karim alipoamua kuwapatanisha watoto wake, lakini ilikuwa ni vigumu sana kwao kukubaliana na baba yao. Mara baada ya mzee Abdul Karim kufariki na mazishi kufanyika, huku Mahmudi akiwa anahudhuria na familia yake, yani mke wake pamoja na binti yao Soraya ambaye sasa alikuwa na umri wa miaka 2. Ndipo Mahmudi alipoomba kuzungumzia na ndugu zake. Aliomba kutambuliwa na ndugu zake kama yeye ni mdogo wao wa mwisho, japo alikuwa hahitaji chochote ambacho kilikuwa kinahusu urithi wa baba yao. Yeye alikuwa anachohitaji ilikuwa ni kwamba wamtambue tu kama ndugu yao, licha ya kwamba alikuwa na ndugu zake wa upande wa mama yake, lakini yeye ndio alikuwa analazimika kuwatunza na kuwapatia mitaji midogo midogo ya biashara za kujikimu. Ukweli, mara baada ya kugawana mali za marehemu baba yao Abdul Karim, kaka zake na Mahmudi ndipo alipomkubalia sasa kwamba Mahmudi alikuwa ni ndugu yao, na kwa alikuwa anampatia shati pamoja na suruali kama urithi wa baba yao. Sasa waliweza kushirikiana na Mahmudi wakiwa wanamtumia kama wakala wao kule Tanzania, na biashara zao zilizidi kutanuka na kufanikiwa zaidi. Sasa basi Mahmudi akiwa na Soraya kama mtoto wake wa pekee ambaye alikuwa anampenda sana na kumtunza vyema, na kwa alikuwa anamwombea kila siku binti yake asikutane wala kupitia maisha ambayo alikuwa amepitia mama yake ama yeye mwenyewe. Na hii ndio sababu ya Mahmudi kumpenda sana binti yake Soraya na kutaka kabisa mtu yeyote aunyanyase moyo wa mwanae, hasa kwa watu wa karibu na mwanae ambaye atamuoa baadaye. Mahmudi aliingia katika eneo la ofisi yake ambapo alikuta wafanyakazi wake walikuwa wanaendelea tu na kazi kama kawaida, lakini alishangaa sana mara baada ya kuwaona wakiwa wanamtazama kwa macho fulani ya kumtilia mashaka hivi, lakini yeye hakujali sana. Alishuka kwenye gari kama ambavyo ilikuwa kawaida, akaingia ndani ya ofisi na kisha kujifungia na kisha akajikagua, pengine alikuwa amevaa tofauti na siku zote, ndio maana labda wafanyakazi wake walikuwa wanamtazama kwa macho ya mashaka, lakini akajikuta kwamba alikuwa sawa kabisa, hakuwa na dosari yoyote ile. Kitu ambacho bwana Mahmudi hakuwa anakijua ni kwamba kutoka jana usiku kuna baadhi ya watu walikuwa wanatumia na meseji kwamba imebainika kwamba tajiri mkubwa Mahmudi alikuwa analazimika kulala na binti yake kingono, ikiwa ni imani ya kishirikina ambayo inahusishwa na biashara yake ya usafirishaji. SMS hizo ambazo zilikuwa zinaendelea kueleza kwamba jambo hilo linalofanywa na Mahmudi ni kwamba hata mke wake alikuwa analifahamu na alikuwa hawezi kabisa kuliacha kwa sababu ya kuokoa biashara yao, ikiwa ni sharti la mganga wao kuwapatia utajiri, na ndio maana walikuwa wanatumia kila njia kumzuia binti yao asiolewe na kijana Idi Mahadhi. Na mwisho wa ujumbe ule kulikuwa na maandishi aliyokuwa anasema kwamba watumie wenzako unawafahamu. Ukweli ujumbe ule wa maandishi ulisambaa kwa kasi ya ajabu sana. Watu walikuwa wanatumia na kwa fujo sana. Ukweli watu wengi walikuwa wameshtuka sana kwa tukio hilo, japo msichana mwenyewe aliyekuwa anazungumziwa hakuwa maarufu kabisa kutokana na kujifungia sana ndani, na alikuwa anajiziba sana uso wake alipokuwa anatoka nyumbani kwao, na pia wapo alikuwa anapinga sana swala hili kwa sababu alikuwa anafahamu vizuri sana bwana Idi kwamba alikuwa na kijana muhuni aliyekuwa anavaa kanzu tu kama kificho cha mambo yake. Kwa muda mfupi tu taarifa hizi zilisambaa karibu nusu ya eneo lote la katikati ya mji wa Songea. Soraya pamoja na Leila walioanza safari kimya kimya walitembea huku kila mmoja alikuwa anatafakari jambo lake tu kichwani mwake. Ile kijana kivua shati anaonekana ni mzuri sana. Soraya amefaidi usiku kucha. Alikuwa anawaza vile Leila ambaye alikuwa anaendesha gari kwa spidi ya kawaida tu.
Na kwa mara chache Leila alikuwa anamtazama Soraya kwa kioo cha kati cha kutazama nyuma ndani ya gari, na alikuwa anamuona Soraya akiwa anatabasamu tu mwenyewe. Mara baada ya kutembea kwa mwendo wa kama mita 500 hivyo wakiwa wameshakiacha kijiji cha Chemchem, ndipo Leila alipovunja ukimya sasa kuanza kuzungumza. Soraya, hujaniambia chochote kilichotokea ama ni siri yako jamani? Aliuliza vile Leila huku akiwa anaendelea kutazama mbele na kulenga barabara. Soraya aliisha kuchekacheka tu. Yaani tumeongea we, tumelala pamoja mpaka asubuhi. Yaani kumbe anazungumza vizuri tu jamani. Alizungumza vile Soraya akiwa anaonekana kwamba alikuwa katika hali ya uchangamfu mkubwa sana. Hakuogopa kufanya? Aliuliza vile Leila ambaye kikawaida alikuwa ni mwenye umri mkubwa sana kwa Soraya. Kwani hata nimefanya naye? Wala hatujafanya lolote lile, alizungumza vile Soraya kwa sauti ya kukataa hivi. Lakini si mmekubaliana kwamba sasa ni wapenzi, sio? Aliuliza vile Leila kwa sauti ya mshangao, maana kwa hali ambayo alikuwa ameikuta pale kitandani, alafu mwambie kwamba hawajafanya lolote usiku kucha. Kwa kweli kwa mwanaume rijali mbele ya msichana kama Soraya ambaye kila mwanaume alikuwa anatamani nafasi ile, halafu usiguse kitumbua, ilikuwa ni jambo la ajabu kidogo. Ndio, Higano sasa hivi ndio mpenzi wangu mimi, alizungumza vile Soraya akiwa anaonekana kuwa mwenye raha katika moyo wake hivi. Da Soraya, kweli kuna uzima hapo? Aliuliza vile Leila kwa sauti ya kutilia mashaka hivi. Tatizo gani Leila, Higino ananidanganya? Aliuliza vile Soraya kwa sauti ya mshtuko, maana alikuwa anaamini kwamba Leila alikuwa anafahamu mambo mengi kuhusu wanaume pamoja na mapenzi. Hapana, hakuna mwanaume ambaye anaweza kukudanganya wewe. Labda unaweza kuwa umempata mwanaume ambaye sio sahihi tu. Amekwambiaje kuhusu wanawake wake wa zamani? Aliuliza vile Leila, na hapo Soraya akajibu kwa furaha. Wenzio wote tumekutana tu. Hata yeye hajawahi kuwa na mwanamke kama mimi ambavyo sijawahi kuwa na mwanaume. Alizungumza pale Soraya, na hapo Leila kaguna kidogo. Nilijua tu. Yaani wewe mwanaume kabisa aliyekamilika kuacha usiku mzima kweli? Alizungumza pale Leila kwa sauti ya mashaka hivi. Kwa nini unasema hivyo dada Leila? Unamaanisha kwamba Higino? Kabla hata Soraya hajamaliza kuuliza, alishangaa kuona Leila akiwa anasimamisha gari pembeni ya barabara na kisha aligeuka na kumtazama Soraya. Msikiliza Soraya, ulishawahi kusikia habari za wanaume ambao hawawezi kabisa kufanya mapenzi? Aliuliza vile Leila. Sijawahi kabisa kusikia. Alikataa vile Soraya kwamba hajawahi kabisa kusikia habari kama hizo. Sasa kuna wanaume ambao hawana uwezo wa kufanya mapenzi. Hata umfanyaji hawezi kabisa kukufanya mapenzi. Alizungumza vile Leila akiwa anashindwa kufafanua jambo hilo. Japo alikuwa anamaanisha kwamba inawezekana kwamba jamaa yake Jogoo alikuwa hawezi kabisa kupanda mtungi. Kwa sasa mimi nitajuaje? Aliuliza vile Soraya kwa sauti ambayo ilikuwa imeanza kukata tamaa hivi, maana hakujua kabisa kwamba huyo mwanaume ambaye Soraya alikuwa anamzungumzia anakuaje kuaje. Ukweli hata mimi sijawahi kabisa kumwona mwanaume wa hivyo, lakini mwanaume yoyote ule akilala na mwanamke na kugusana naye tu lazima atake kufanya mapenzi na wewe. Alizungumza vile Leila, na hapo akaongea mawili matatu na kisha Soraya akatoa maamuzi sasa. Basi leo nitaenda kumjaribu. Alizungumza pale Soraya, na hapo alikubaliana kwamba na leo Soraya akalale kule kwa Higino kwa ajili ya kumjaribu kama ana uwezo wa kufanya mapenzi, lakini hakujua kabisa kwamba kusimamisha dudu inamaanisha kwamba mwanaume ana uwezo wa kufanya mapenzi. Baba atakubali kweli na leo? Aliuliza vile Leila huku akiwa anaingiza gia nambari 1 na kuondoa gari taratibu. Tutaanza kumaliza tu tukifika, alizungumza vile Soraya huku akiwa anamtazama mzee mmoja aliyekuwa anakuja mbele yao na baiskeli, na kwa macho yake alikuwa analitazama gari lao. Leila, hebu simamisha gari, huyo mzee ndio anatakiwa kuwa mshenga huyo. Alipiga kelele vile Soraya huku akiwa anamtazama yule mzee ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anahitaji kuzungumza na Soraya, maana alikuwa anashuka kutoka kwenye baiskeli na kuvuka barabara, na alikuwa analifuata gari ambalo lilikuwa limeshasimama kwa mara ya pili tena, huku akiwa anatabasamu mzee yule. Soraya, unataka kumaliza kitu gani huyu mzee? Aliuliza vile Leila kwa sauti ya kunong'ona hivi. Nataka nimwambie kuhusu kumsaidia Higino kuwa mshenga wake. Tunamjua jinsi alivyo mstaarabu huyu mzee. Alijibu vile Soraya kwa sauti ya chini huku akiwa anamtazama mzee Frank ambaye ndo kwanza alikuwa anazidi kulisogelea gari hilo. Lakini ungesubiri kwanza umjaribu kama anasema, alizungumza vile Leila ambaye hakupata nafasi kumaliza ushauri wake, maana mzee Frank alikuwa ameshawafikia na Soraya alishusha kioo. Samahani wanangu, habari za masiku? Alisalimia vile mzee Frank aliyokuwa amesogea na kusimama katikati ya kioo cha abiria wa nyuma ya dereva. Mzee tu baba, shikamoo. Alisalimia vile Soraya huko salamu ile ya shikamoo ikigongana na ile ya Leila pia. Marhaba jamani, niliwaona mmenipita kwa kasi sana pale makutano. Nilitamani kuwasimamisha lakini nikawa nimeshindwa.
Alizungumza vile mzee Frank ambaye alionyesha hali fulani ya uchangamfu hivi. Soraya akamtazama Leila. Oh, samahani sana, sikuwa nimekuona mzee wangu. Nilikuwa na wahi huku. Alizungumza vile Leila na Soraya akadakia pale pale. Lakini hata hivyo nilipanga nije nyumbani kwako maana kuna jambo nilikuwa nahitaji unisaidie mzee wangu. Alizungumza vile Soraya kwa sauti ya upole. Oh, hakuna shida kabisa mwanangu. Utanikuta tu maana sasa hivi naenda mara moja huko juu kumuona kijana wangu. Nilikusudi nimpatie taarifa ya kuungua kwa duka letu pale nyumbani, halafu nitarudi nyumbani. Alizungumza vile mzee Frank akiwa anamalizia kwa sauti ya unyonge. Hapo Soraya pamoja na Leila walishtuka na kuachia midomo wazi, maana duka hilo walikuwa wanalifahamu vizuri kabisa ambalo mzee Frank alikuwa anazungumzia. Unamaanisha kwamba lile duka la pale nyumbani ndio limeungua moto? Aliuliza vile Soraya kwa mshangao sana, na mzee Frank aliitikia kwa unyonge kwa kutikisa kichwa juu na chini. Pole sana jamani. Na chanzo cha moto sasa kilikuwa ni nini? Aliuliza vile Soraya kwa sauti iliyokuwa na huruma ya hali ya juu sana. Chanzo hakijafahamika bado, lakini ninahisi kuna mtu amechoma moto kwa makusudi tu, alizungumza vile mzee Frank kwa sauti ya upole iliyokuwa na majonzi ndani yake. Pole sana jamani, sasa ni kwa nini alifanya hivyo? Kwani mligombana na huyo mtu? Aliuliza vile Soraya ambaye alikuwa anaonekana wazi kuhuzunishwa sana na jambo hilo. Ni mambo ya vijana tu haya. Huyo kijana simjui kwa jina, lakini alikuja pale asubuhi na kudai kwamba anamtafuta kijana wangu, kwamba amemkorofisha, amemharibia mipango yake mingi tu, na alipomkosa akaahidi kumfanyia jambo baya. Ndio usiku yakaja kutokea hayo ambayo yametokea, alisimulia vile mzee Frank. Sawa basi, wacha kwanza niende ofisini alafu nitakuja kukuona huko huko nyumbani, alizungumza vile Soraya. Labda unaweza kunidokeza shida yako japo kidogo tu, alizungumza vile mzee Frank kwa sauti ya udadisi hivi. Hapo Soraya alicheka kidogo, huku Leila alikuwa anatamani kumzuia Soraya asizungumze shida yake mapema kwa mzee huyu kabla hajahakikisha kama kweli Higino alikuwa ni kijana lijari ama sahihi kwake ama la. Nilikuwa nahitaji unisaidie kuwa mshenga wa kuleta barua ya uchumba nyumbani kwetu. Nina mchumba wangu kule kule mtaani kwenu kule, anataka kunichumbia. Ilikuwa ni sauti nyororo iliyojaa aibu ya msichana Soraya. Haina shida kabisa, tutakuja kuzungumza zaidi, lakini kwa sasa wewe wahi kazini, wacha mimi nimwahi huyu kijana wangu kabla sijapishana naye, alizungumza vile mzee Frank, nao wakaagana na Leila aliondoa gari kuelekea upande wa mjini, huko mzee Frank alikuwa anapanda baisikeli yake kuelekea upande wa Mahilo kule mashambani. Soraya, lakini sisi tumekubaliana umchunguze kwanza yule mtu, aliuliza vile Leila alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa hajapendezwa na haraka za Soraya. Kwani tatizo lilikuwa wapi Leila? Kama kweli hawezi kulala na mwanamke si basi, lakini akiweza si huyu mzee ndiye atakuwa ni mshenga au? Aliuliza vile Soraya kwa sauti iliyojaa ulizo na mshangao kweli kweli. Sawa, lakini umefanya haraka sana kumwambia, asije katoa habari kwa watu zikaanza kuzagana kumfikia baba yako kabla barua yenyewe haijatolewa, alizungumza vile Leila, na hapo kilipita kimya kirefu huku safari ilikuwa inaendelea tu. Soraya alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amechukizwa na mazungumzo ya Leila. Soraya alitumia muda ule pia kuwa kimya kuanza na kukumbuka matukio yaliyokuwa yametokea katika faragha yake na Higino usiku, na huku wakati mwingine alikuwa anafikiria kuhusu ajali ya moto iliyomtokea mzee huyu ambaye kichwani mwake alikuwa amefikiria kumfanya kuwa mshenga wa Higino, na alikuwa ajui kabisa kwamba huyu mzee ndo baba yake mzazi na Higino. Taribu aliamka mida ya saa 2:15 na kujiandaa, kisha akatoka zake na kwenda Bobe Chai kwake na Vitus kama kawaida, ambako aliwakuta wenzake wanaendelea tu kujiuguza, huku alikuwa anajipoza kwa sigara iliyokuwa na harufu mbaya ambayo ilikuwa imesokotwa kienyeji. Oye washikaji, sasa mnaweza kupona kwa habari ambazo nawapatia sasa hivi hapa, alizungumza vile Taribu kwa akiwa analiza vidole vyake kwa kuomba pewe ile sigara. Una habari gani mshikaji, usije ukawa unatusakizia tena kwa ule mshenzi? Alizungumza vile Zida huku akiwa anampatia bangi ambayo ilipofika tu mkononi mwa Taribu ilipelekwa mdomoni moja kwa moja na kuvuta pafu moja kubwa kwa mkupo mmoja, na kisha kubana moshi ndani ya mdomo wake kwa sekunde kadhaa, na kisha alianza kutoa taratibu akiwa anatumia pua pamoja na mdomo, ungesema kwamba alikuwa anauonea ubairi hivi. Nimeshamuonyesha mimi ni nani sasa yule mshenzi, na tena ashukuru amehama pale kwao. Leo hii mngesikia kwamba ameshakufa yule mshenzi, alizungumza pale Taribu kwa sauti iliyotoka kwa shida kweli kweli, kwa sababu hakuwa anataka moshi wa bangi utoke kwa wingi mdomoni mwake. Umefanya msala gani tena mzee? Aliuliza vile vitu huku watu walikuwa wanashangaa na kushikwa na shauku ya kutaka kujua kilichofanyika. Baba yake si ana kile kijiduka chake, sijui ile genge lake lile pale nyumbani, nimelitia moto lote lile, alizungumza vile Taribu kwa akiwa anapeleka tena ile bangi mdomoni na kuivuta tena kama mwanzo. We, limeungua au walizima huo moto?
Aliuliza pale mmoja kati ya wale vijana wanne waliokuwa wanaonekana kutapakaliwa na vimbe mbalimbali katika sehemu za nyuso zao, na mmoja kati yao alikuwa ameupakata mkono ambao walikuwa wamevimba tu. Wauzime wanawezaje sasa? Hawajatoa hata kibiriti ndani, yaani nimetia moto duka lote. Na hapo nilitaka nimchome hata yeye mwenyewe kwenye kile kibanda chake kile. Alizungumza vile Taaribu kwa mtindo ule ule wa kuzuia moshi wa bangi usitoke katika mdomo wake. Yaani hapo amefanya jambo la msingi sana mzee. Msema nini Taaribu? Tuliacha simu yetu kule kule kwenye shamba la dada yako kule, hapa hatuna hata mawasiliano kabisa mzee. Alizungumza vile Zido bila kujutia kitendo cha kuacha simu kule. Achana nayo, cha msingi ya mkuonekana sura basi. Msimu kitu gani bwana? Situtanua nyingine tu, maana fedha ya mle ndani ni ndefu kinoma yani. Alizungumza vile Taaribu, na hapo ungejua kwamba hivi vitu ambavyo alikuwa anavivuta vilikuwa ni vibaya sana kwake, maana hakuonyesha kabisa kama alikuwa anatilia muhimu swala la simu ile ambayo walikuwa wanatumia kuwasiliana nayo wakati wa tukio zima la kumteka Soraya. Na kukubali sana mzee wa mipango, lakini safari tutajitahidi sana tufanikiwe, alizungumza vile Vitusi. Mida hii kijana Higino alikuwa amesimama tu mbele ya kitanda chake anakitazama kwa umakini mkubwa sana, na huku alikuwa anajitabasamulisha mwenyewe mara kwa mara. Tungesema kwamba ndio alikuwa anakiona kwa mara ya kwanza kitanda kile. Hivi ni kweli kabisa yule msichana amesema kwamba mimi ni mpenzi wake? Itakuwa ni kwa sababu nilimsaidia ama atakuwa ananipenda kweli kweli? Alikuwa anajiuliza vile Higino kwa sauti ya chini iliyojaa furaha na mshangao. Alikuwa anatamani usiku uanze upya tena aweze kutokewa na kile ambacho alikuwa ametokewa. Yule msichana mzuri mweupe mpaka nikimgusa na jinsi ngozi yangu na mpaka rangi nyeusi. Aliendelea vile kujiwazia Higino ambaye alikuwa na safari ya kwenda kwa wazazi wake kupeleka mboga asubuhi ile na kuwaeleza jinsi alivyokuwa ameanguka kwenye nafasi ya kazi. Dakika chache baadaye Higino alianza kujiandaa huku akiwa anaendelea tu kuwaza kuhusu msichana Soraya ambaye mpaka sasa hakuwa anajua kabisa kwamba alikuwa ni mtoto wa tajiri Mahamudi. Da, sio atakuja lini tena yule mtoto mzuri? Alikuwa anajiuliza vile Higino ambaye aliendelea tu kuwaza, na huku alikuwa anajiandaa kwa kuvaa na kukusanya baadhi ya nyama pamoja na samaki, na kisha akachukua kwale, yani kanga wa porini wawili, akaingia barabarani kuelekea upande wa chemchemu akiacha kupita njia ya mkato. Alikuwa anahofia kuloa umande wa njiani asubuhi ile ambayo ulikuwa umetanda kwenye vinjia ambavyo vinakwenda bondeni kuvukia Luhila mashambani, yani upande wa njia panda ya kwenda Linjumbwi. Lakini Higino alifanikiwa kutembea mita kama 200 tu, na kwa alikuwa anawaza na kujitabasamulisha mwenyewe. Na mara baada ya hapo akaiona baiskeli iliyokuwa imeshika kasi kweli kweli ikichomoza ghafla kwenye kona iliyokuwa na mteremko ikija mbele yake, na kisha alisimama kwa ghafla mara baada ya mwendesha baiskeli ule kumuona yeye. Una wazimu wewe? Mbona unatabasamu tu peke yako njia nzima? Aliuliza vile mzee Frank akiwa anamtazama Higino kwa mshangao kweli kweli. Baba, kwa nini dhambi mimi kutabasamu jamani? Aliuliza vile Higino akiwa anamtazama baba yake huku watu walikuwa wamesimama tu. Okay, labda wewe mwenyewe ndio unajua kilichokutabasamulisha ni kitu gani. Vipi, safari ya wapi sasa? Aliuliza vile mzee Frank. Baba bwana, yani hata unipe nafasi ya kukusalimia? Alizungumza vile Higino huku akiwa anaanza kufunga lile furushi dogo la nyama pamoja na samaki kwenye kitako cha baiskeli ya baba yake. Shikamoo baba, alisalimia vile Higino na kisha akiwa anamalizia kufunga lile furushi na kubakia na wale kwale mkononi tu. Maraba, vipi, kuna usalama kweli huko shambani? Aliuliza vile mzee Frank akiwa anaonyesha kidole kule shambani, kiasi cha Higino kushtuka na kuanza kufikiria ujio wa baba yake kule shambani. Ama baba amegundua kwamba nimelala na mwanamke huko shambani nini? Alikuwa anajiuliza vile Higino kwa akiwa anasoma akili ya baba yake, akaona kama alikuwa na kitu fulani kilichomfanya aje kule shambani asubuhi yote ile. Huko shambani baba ni salama tu, mimi nilikuwa nakuja kukuambia kwamba jana nilikosa nafasi ya kazi. Lakini hapo Higino alikumbuka kwamba hakuweza kumuuliza Leila ni kwa nini alimkosesha nafasi ya kazi. Au pole sana mwanangu, alizungumza vile mzee Frenki, na kwa alikuwa anageuza baiskeli na wakaanza kutembea kurudi kule ambako alikuwa ametoka mzee Frenki. Ndio hivyo baba, lakini naamini kwamba nikikutana na ule mzee mwenyewe nitafanikisha kupata kazi, kwa sababu jana sikufanikiwa kabisa kumuona. Alizungumza pale Higino akiwa anajitahidi kumuondoa baba yake unyonge mara baada ya kumuona akiwa manyongea. Hakujua kabisa kwamba mzee wake alikuwa na yake pia kichwani mwake aliyokuwa anamfanya nyonge namna ile. Kweli Higino, wiki hii imekuwa ni mbaya sana kwetu. Inabidi tuwe uvumilivu katika kipindi hiki kigumu ambacho tunakipitia, alizungumza vile mzee Frank kwa sauti tulivu iliyokuwa imeficha majonzi makubwa sana ndani yake. Lakini baba, sio tatizo sana, nitafanikiwa tu kupata kazi, mimi naamini hivyo. Ama naweza kuhusu lile tukio la kule bomba mbili?
Aliuliza vile Higino kwa sauti ya kuchangamka hivi ili kusudi auondoe unyonge wa baba yake. Hilo ni mojawapo ndio, na hili la kukosa kazi pia. Lakini pia lingine ni kuungua kwa duka letu pale nyumbani, alizungumza vile mzee Frank kwa sauti ya masikitiko makubwa sana. Duka limeungua? Limeunguaje unguaje baba duka? Aliuliza vile Higino, na hapo babake alianza kumsimulia jinsi ilivyokuwa, yani kuanzia ujio wa yule kijana mkorofi na kumwambia kwamba alikuwa amekorofishana naye na kumharibia mipango yake na kuahidi kuwa atamfanyia jambo, na jinsi walivyouona moto ghafla ukiwaka kule dukani nyakati za usiku. Mwisho wa simulizi hiyo, Higino alikuwa ameshapata maswali mengi bila majibu. Ni kijana gani ambaye alikuwa amevurugia mipango yake na kuamua kuahidi kumfanyia jambo baya? Na kwa kutajia jina lake kwamba anaitwa nani? Aliuliza vile Higino kwa sauti yake ya upole, lakini alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amejawa na hasira kali sana. Kwani wewe umkumbuke kijana uliyemkorofisha? Aliuliza vile babake na Higino wakati ule ulikuwa anatembea tu na huku alikuwa anamkazia macho mwanaye ambaye aliwaza kidogo na kisha aliguna tu. Sidhani kabisa baba. Ama ni wale watu ambao niliwazuia wasimbake msichana mmoja hivi? Alizungumza vile Higino huku akiwa anashindwa kumwelezea vizuri msichana mwenyewe wala tukio lenyewe jinsi lilivyokuwa. Nadhani utakuwa unamfahamu vizuri. Japo siku tukikutana naye nitakuonyesha. Alizungumza vile mzee Higino huku akiwa anaendelea tu na safari. Soraya alifika nyumbani kwao na kumkuta mama yake akiwa sebuleni anazungumza jambo na mjomba wake tu. Akawasalimia kwa uchangamfu, japo aliwakuta wakiwa katika mkao wa kujadili jambo kwa kina na umakini mkubwa sana, lakini alipowasalimia nao wakachangamka kidogo. Naona usiku wa leo umefurahia sana mwanangu, alizungumza vile mama Soraya wakati Soraya akiwa anapita kuelekea upande wa vyumbani. Yani sana mama, na tena leo nataka niende tena. Yani kuzuri jamani, nimekutana na samaki watamu na wale kanga wa porini wale, alizungumza vile Soraya kwa uchangamfu ule ule huku akiwa anapotelea kwa dodoni. Napo mama Soraya akamtazama kaka yake. Atakuwa bado hajazisikia hizi habari eh? Kwa kweli zinahuzunisha sana. Sijui ni nani aliyetunga huu ujinga na kuanza kuusambaza. Alikuwa anauliza vile mama Soraya kwa sauti ya chini kweli kweli. Sasa sikiliza. Ni bora hizi habari uwahi na kisha umweleze mumeo, maana akianza kuzipata yeye mwenyewe anaweza kupata mshtuko mkubwa sana. Na huyu Soraya mwenyewe ni vyema ukamnyang'anya simu yake kabisa, ili asije akatumia ujumbe kama huu akauona pia. Na pia zungumza na dereva wake pia, asije akamwonyesha Soraya ujumbe kama huu endapo atatumiwa na yeye. Japo ujumbe huu unatuma kwa watu wakubwa wakubwa tu, alishauri vile mjomba, na kisha mama Soraya akaunga mkono swala hilo. Mama Soraya akainuka haraka na kwenda nje ambako alikutana na Leila, akamweleza marufuku ya kumpatia simu Soraya wala kumwonyesha ujumbe ambao unasambazwa ili kujaribu kumchafua baba yake. Ujumbe ambao alikuwa ameshaanza kuhisi kwamba ulikuwa unaandikwa na familia ya Bwana Mahadhi Salum ili kumchafua babake na Soraya pamoja na Soraya mwenyewe. Na kisha mama Soraya akaingia ndani na kumwomba kaka yake kwamba andike ujumbe unaopinga swala hilo, na kisha kueleza kisa cha Idi kukataliwa na Soraya ya kwamba alitaka kumlewesha kwa lengo la kumbaka, na pili Soraya tayari alikuwa na mchumba wake. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tembele la Uwani, ikiwa na msimu wa pili, yani season ya pili. Mimi ninaitwa Felix Mwenda.